Bwana asifiwe. La kumshukuru Mungu ameweza kuturejesha tena katika juma letu la roho ya unabii. Niwapongeze sana. Bwana asifiwe. Sasa kabla tujaanza, tusimame wote na wimbo namba 74. Tuimbe kwa furaha tukiwa tunaonyesha ushindi wa masomo ambayo tumeyapata katika juma hili la unabii. Namba 74.
Niambie mlinzi. 1 2 3. Niambie mlinzi, umepambazukaje? Utukufu wa Zayuni pana dalili zake. Msafiri uondoke, utazame mbinguni, kiunoni ujifunge, ni kucha alfajiri. Mlinzi inamlika nuru njiani mwako, dalili za kuja kwake kwamba siku karibu. Panda itakapolia itawaamsha wafu, watakatifu wa Mungu kuwapa kutokufa. Mlinzi ione nuru ya mwaka wa Sabato, sauti zinatangaza ufalme ni karibu. Msafiri ninaona mlima wa Zayuni, mji wa Yerusalemu, nayo fahari yake. Kwenye mji wa dhahabu anaketi mfalme, katika kiti kizuri huku anatawala. Pana amani popote, mashamba husitawi, na ardhi ina rutuba, mitoni mitulivu. Mlinzi twakaribia Nchi iliyo nzuri, twende mbele tufurahi, nchi inachangamka. Sikieni kuna wimbo wa waliokoka, kaza mwendo ujiunge na kundi kubwa hili.
Tuombe. Baba mwema uishiye juu mbinguni, tuna kila sababu ya kukutukuza kwa maana ukuu wako tumeuona katika maisha yetu. Umekuwa nasi katika vipindi vya asubuhi, ibada nzima umekuwa nasi, jina lako liweze kutukuka tena. Kwa sababu tena tunajinyenyekeza kwako tukiomba ya kwamba utupatie Roho wako Mtakatifu ambaye atakaa nasi mtumishi wako atakapotoa masomo ambayo umemwandaa kwa jioni ya leo. Baba, yasitoke bure, bali yatusaidie katika maisha ya sasa hata ya uzima wa milele. Kuwa nasi, utusaidie, tupe masikio ya kusikia. Hii ndio ombi letu katika jina la Yesu, amina. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Sasa niwakaribishe tena katika mwendelezo wa masomo yetu au juma letu la roho ya unabii. Na leo ni kilele. Kwa hiyo kama wiki nzima hujahudhuria bado hujapoteza. Yaani dakika chache hizi ambazo zimebaki unaweza kupata kitu. Lakini kikubwa ni kumuomba Mungu hapo ulipo akusaidie uelewe. Haleluya. Maana mwingine ukitaja Bwana juma la roho ya unabii unaanza kusema oh, ni vitabu hivi vigumu. Hamna. Tuombe Mungu atatusaidia. Maana anasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nini? Nguvu. Kwa hiyo ulipo hapo andaa kama daftari lako na peni, nukuu ambavyo vitu vitakusaidia. Basi nisipoteze muda nimkaribishe mhutubu wa juma hili, naye si mwingine ni Mwinjilisti Petro. Basi karibu sana mtumishi.
Jamani, Bwana Yesu atukuzwe. Tuna mshukuru Mungu katika juma hili tumekuwa na theme kuu ambayo imetuambia ujumbe unaokagua moyo, na ikiwa na fungu kuu la Funuo wa Yohana sura ya 18 na ule mstari wa 4, ikiwa inasema, kisha nikaona kasikia sauti ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, na msishiriki dhambi zake, maana dhambi zake zimefika mbinguni katika kiti chake cha enzi. Na usome vyema kitabu cha Ufunuo, anapofika sura ya 18, mara baada ya sura zingine zote hizi habari za makanisa, kwa Yohana anachukuliwa katika maono, ibada mbinguni, ile sura ya 4 na ya 5, alafu anapohama 7, 8 mpaka huko kwingine, unapokuja sura ya 18 anatoa hitimisho au anatoa wito wa mwisho, na anapomaliza tu hapo, sura zinazofuata anaanza kukuambia habari ya mji mpya. Ile wanazuoni wengi wanasema millennium na mwisho wa dhambi. Kwa hiyo mara baada ya hiyo anakuambia, mara baada ya kutoka kwake watu wake Mungu, anakuambia hao waliotoka kwake wakienda kwa Mungu, wakitoka kwake huyo shetani wakienda kwa Mungu, maana yake ile mbingu mpya na ile miaka elfu watakaokaa mbinguni, alafu kushuka kutoka mbinguni kuja duniani, watakaa na Bwana.
Itakuwa ni ya kwao, maana watakuwa wamesikia ujumbe mzito wa kuwatoa katika Babeli. Na hiyo inafanyika tu mara baada ya kutimiza jumbe hizi za malaika watatu. Kwa hiyo anapomaliza hapo ananiambia, anawaambia watu wote waweze kufanya ile saba, anatuambia mcheni Mungu, anatoa wito wa kwanza. Umeanguka, anatoa onyo, alafu ile 18 ndipo anatoa hitimisho la wito ya kwamba watu wote watakapokuwa wamesikia ujumbe wote alafu wakatoka kwake, mbingu inawahusu. Lakini kama wataziba masikio yao wasiweze kusikia ujumbe wa neno la Bwana unaowataka wahame huko, wafanye waite mahame, bado watakuwa wanajitafutia matatizo wenyewe. Na hiyo ujumbe unaokagua moyo, hatukuwa katika source zingine, tulikuwa katika roho ya unabii na Biblia peke yake. Hii ndiyo imeturejesha katika maandiko. Ujumbe unaokagua moyo, maana yake lazima huyu mtu asome neno, maana sio kila ujumbe unaweza ukakagua moyo. Ziko jumbe zinazoburudisha na kutujengea matumaini, lakini hazikagui moyo. Na hiyo sasa anapokagua moyo ananitaka niishi nikitambua ya kwamba siku ya kuja kwake mwana wa Adamu imekaribia. Na katika hitimisho hili la leo tutaangalia kitu kimoja ambacho kinaitwa moyo unaohema. Moyo unaohema. Hii ikiwa ni kiini kikuu cha ujumbe unaokagua moyo katika muktadha wa ujumbe wa malaika watatu. Na huu ujumbe unaohema ni ujumbe ulio na uhai. Yaani hata kama wale ambao walitakiwa wapokee ujumbe wamekufa, hata kama wale ambao walihubiriwa wamekufa, wazazi wetu wa kwanza wamekufa na wazee wetu wamekufa, bado ujumbe huu utaendelea kuhema. Hata kama watu wataukataa, bado utabisha hodi milangoni, kwa sababu ni ujumbe ulio hai, haujawahi kufa kamwe. Mbingu na nchi zitapita na mengi yatapita, majani tunaona yanakauka, lakini nchi hii tunayoishi itapita, lakini neno lake Bwana halitapita kamwe, litadumu milele. Na hilo linadumu milele tu ni kwa kuwa lina ujumbe unaohema, ujumbe ulio na uhai. Na kwa kuwa neno lina ujumbe ulio na uhai, watu wote ambao wataungana nao watakuwa na uhai kama wa neno. Hawatakuwa watu ambao afya zao ni za maswali maswali, afya zao za kiroho. Yaani kama wewe afya yako ya kimwili unapumulia gesi na ya kiroho unapumulia gesi, utakufa kifo gani sasa? Sasa hiyo watu watachukua taarifa mtu amekufa kwa matatizo gani? Madaktari wanashindwa kutoa majibu sahihi, wanakuambia tu msongo wa mawazo. Kumbe mtu ameshameza maujumbe aliyokufa ndani ya moyo wake, na moyo wako umeshakufa tayari. Na sasa moyo unapokufa unatoa matokeo huku moyo umeshakufa, hakuna chochote tunachoweza kusema kama madaktari. Maanake mtu amekuwa na pressure, amekuwa na mawazo sana, msongo wa mawazo umekuwa ndani ya moyo wake, ameshindwa kusema kile ambacho alitakiwa kukisema. Na ujumbe unaokagua moyo imekuwa na madhumuni makuu matatu. Imekuwa na dhumuni kuu moja, kiini chake kikuu ni kimoja, lakini ikiwa na vipengele vikuu vidogo vidogo vitatu. Moja, ujumbe huu unamhusu Yesu mwenyewe. Kiini cha ujumbe wote ambao tumeusema inamhusu Yesu Kristo mwenyewe. Na hii ndiyo inaitwa moyo unaohema. Yesu Kristo bado moyo wake unahema. Bado wamemzika kaburini na kufanya kila kitu, lakini bado ujumbe wake bado unahema moyo. Ujumbe wake una uhai bado. Na hivyo wote ambao walioamini hata akiwa huko bado ujumbe uliendelea kufanya kazi. Na kwa hivyo tunaporejea katika vipengele vikuu vitatu, cha kwanza tunatizama Yesu alivyoishi.
Alivyoishi tangu mwanzo, alafu cha pili anachofanya sasa hivi, na cha tatu atakachofanya. Na ndio ile wimbo wetu unatuambia sijui itakuwaje, dhambi zangu zitaniangusha au dhambi zangu zitafutika, sijui. Wataanza wafu kupimwa, alafu mimi na wewe tulio hai tutafuata. Na kwa kuwa tutafuata, bado mwandishi anasema anashindwa kuwasilisha ile lugha, na kama katika hisia fulani ya uovu anasema Yesu atusaidie. Je, itaniangusha au itanisimamisha? Anaishia hapo msomaji, mwandishi anapomaliza anasema Yesu atusaidie. Anakosa lugha ya kuelezea. Hii inaitwa body language katika muktadha wake wa kutafakari ujumbe hasa katika siku za mwisho. Na tunapogundua Yesu alichokifanya na anachokifanya na atakachokifanya, haituishii hapo. Inatuambia tuvuke nje ya mpaka tukakague kuna nini. Na bahati nzuri kitabu cha Mwanzo cha Biblia kimejaa matendo makuu ya Yesu, sio mwingine. Na ndio sababu wale wanaotoa hoja za ajabu ajabu, Yesu amekuja kutokea Agano Jipya huku. Kwa hiyo Agano la Kale halimtambui, hatuwaelewi kabisa. Kwa sababu tangu mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 3, mwanadamu amefanya dhambi. Na kama amefanya dhambi, sheria inamtaka afe. Yesu Kristo akaja kufa. Inasemaje sasa? Yesu anaanzia Agano Jipya. Lakini tembea twende mpaka patakatifu. Kiini cha mambo yote yaliyokuwa yanafanyika pale, nani ameyakomesha? Unaona mwanakondoo anapelekwa anachinja asubuhi na jioni, fanya kina kile, fanya, chunguza moyo. Kuhani alikuwa kwa niaba ya nani? Na kwa hivyo mwanadamu anapotambua ya kwamba Agano la Kale matendo mengi yamefanyika pale yakimtabiri Yesu Kristo atakapokuja na kuchukua nafasi hiyo moja kwa moja, mtu anapofahamu hivyo inamsaidia kuishi katika tumaini la Kristo. Lakini bado kama hajatambua, ataishi na ujumbe uliokufa moyoni mwake. Japo yeye atakuwa hai, lakini ujumbe atakaokuwa nao utakuwa umekufa, maana umeshapitwa na wakati. Lakini kama atashikamana na kweli na ujumbe aliokuwa nao, ujumbe ulio hai, yeye akifa ujumbe utabaki kuwa hai. Na kwa kuwa tunachunguza Yesu alichofanya, ile unabii wa muda mfupi imeturejesha kwenye shughuli za pembe ndogo, ile kitabu cha Daniel sura ya 7 na sura ya 7 na mstari wa 25. Mungu kubadili majira na sheria na kuwadhoofisha watakatifu wote walioko mbinguni, walioko duniani. Hii ilikuwa ni mwaka 1260 pindi pembe ndogo imefanya harakati za kuwataabisha, kuwadhoofisha watakatifu wote walioonekana wameshika kweli, waliondolewa amani, wafanye kuwa hawana amani. Shida ni nini? Watu hawa walikuwa na ujumbe unaohema. Ndio sababu haribu maisha yao, haribu mahusiano yao, haribu hiki na kile, kwa sababu wana ujumbe unaohema. Na ngojeni niwaambie ya kwamba kipindi kile kile namna shetani ameshughulika na watakatifu wa Bwana walioshika ukweli wake, bado matokeo hayo yatarejea hivi karibuni. Wale watakaoonekana ya kwamba ameshika kweli ndio watashtakiwa mahakamani, pandisha kizimbani. Anatawanya umoja huyu. Wakati saa hiyo mtu ameshika ukweli, watu wanasema ametawanya umoja, tia gerezani huyo, lakini anakosa lolote. Na ndio sababu kiini cha ujumbe mkuu malaika watatu ni Yesu Kristo mwenyewe. Na ukishatoka hapo kwa Yesu Kristo ukamweka mtu mwingine, hatuna wokovu. Kuna wokovu hata kidogo. Na kwa kuwa mbinu hizo zipo, zilikuwepo tangu kipindi hicho, sasa zinatendekaje sasa? Shetani anaweza akamtumia mke wako, akamtumia jirani, akamtumia rafiki, kijana wako wa kazi, akakuharibia soko duniani na mbinguni. Kuharibia soko kabisa. Lakini tukimwangalia huyo mtu ameshika ukweli wa Mungu, anatembea katika utimilifu wa neno lake, lakini bado kuna hoja zinaibuka. Je, ni za kweli?
Na sasa hiyo watu wanakuwa wanahuzunika mioyo. Ndio unasikia ile mtu amesingiziwa hiki na kile, amefanya hiki, je ni cha kweli? Ndio mchana ile siku ya juzi katuambia ya kwamba matendo yenu na yajulikane na watu wanapokutizama wamuone Kristo katika maisha yako. Sio wewe tu unajua kila kitu, wewe tu unajiweka weka. Kama tungalikuwa tunatamani kumtangaza Kristo katika dunia hii, laiti tungalitambua Yesu Kristo alichokifanya duniani, nasi tungeliweza kukifanya. Hii inamaanisha nini? Kama utatambua umeumbwa na Kristo, utaishi kama Kristo anavyotaka. Hautaishi kama wewe unavyotaka. Hii ina maana gani? Utaondoa kila kitu ulichokiweka ndani ya mwili wako, kile ambacho hakikuwepo kwenye uumbaji. Utaondoa ule moyo wa kumsaisha Mungu. Utaondoa ile misisimuko ya matengenezo, badala yake utarejesha ukweli, utarejesha moyo wa kufanya matengenezo sahihi. Hii ni kwa kuwa tumetambua ya kwamba Yesu Kristo amekufa kwa ajili yangu, ndipo taweza kufanya hivyo. Maisha yake Yesu aliyoyaishi duniani, amefanya huduma, nami ananiambia niishi hivyo hivyo. Ile Korinto ya kwanza sura ya 10:31. Chochote mnachokifanya, lolote mnalolifanya chini ya jua, ile iwe kunywa, iwe kula, kuimba, kuvaa, fanya chochote, kuhubiri na kila huduma mnayoifanya, fanyeni yote kwa utukufu wa Bwana, sio kwa utukufu wangu. Ndio sababu nikasema ya kwamba kama kuna huduma yoyote itafanyika bila kumtukuza Bwana, haitakuwa tofauti na wasanii. Kwa sababu wao huja hufanya huduma ili watukuzwe wao. Kwa anajua kabisa anapoimba wimbo hii, anajua tu ya kwamba hapa watu watanitukuza, hapa watu nitapata wateja, nitapata watu wa kunitizama. Lakini mwambie saa hiyo aimbe wimbo wa Bwana, aimbe wimbo wa kumtukuza Bwana. Jamani, imbeni kwenye nyimbo za Bwana. Ndio sababu unaona changamoto kubwa inaendelea katika masuala ya muziki. Waambia watu imbeni nyimbo za Bwana za kumtukuza Bwana. Sema tukiimba hizo hatupati wateja. Hiyo ni biashara nayo. Na bahati nzuri kanisa la Mikocheni bado halijanajisika kwenye masuala ya muziki. Bwana awabariki sana. Ona wanaimba nyimbo za kumtukuza Bwana. Lakini nenda kule nje kutana na watu wale ambao mwanzoni walionekana wanahamasisha muziki wa kweli, walioitwa Waadventista wa Sabato, wanaoshika ujumbe wa malaika watatu na masalio yake, yani ya kwamba wao wameitwa watu waliosalia katikati ya kitambaa kilichochafuka. Maisha yao ya mwanzo leo sio yale mambo ambayo zamani waliyachukia, leo hii wanayapenda. Ikiwa zamani walichukia kwaya zenye mudundo mudundo na kitu kama hicho, leo hizi zinapendwa. Kama walichukia maisha ya namna fulani, leo wanayapenda. Anayapenda. Na sasa hiyo watu unakuta wameshabatizwa kabisa, anakula na mkate wa Bwana kila wakati wanakuja. Kipindi alipokuwa yuko gizani, ile Paulo anatuambia tulipokuwa gizani, na Mathayo anachokisema tulifanya kama watu wa giza giza, lakini sasa tumeshakuwa watu wa nuru, tufanye kama watu wa nuru. Unashangaa mtu zamani alikuwa hapendi kusikiliza miziki ya ajabu ajabu, lakini leo imeanza. Na unajua inaanzia wapi? Inaanzia ndani ya mimbari. Pale wanapoanza kidogo kidogo, leo hiki wanaongeza, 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 wanaongeza. Mwisho wa siku inatembea, inatembea, wanachafua maisha ya Kristo. Naomba niseme neno hili gumu sana, hasa kwa Seventh Day Adventist Church. Waadventista wengi tumeshika sheria za Bwana tukamwacha mwenye sheria. Na hii inaniambia nini? Na ndiyo sababu kwa kuwa tumeshika hivyo, tumejihesabia ya kwamba tunaokolewa kwa matendo yetu, na hiyo ni injili ya shetani. Kuokolewa kwa matendo yetu. Kwa hiyo nisipoiba, nisipozini, nisipofanya kina kile, maana yake naokolewa kwa matendo nayo yafanya.
Lakini bado kipengele ba, wengi wamepiga teke sheria, wanasema neema yake Bwana inatuokoa. Takuja kuona tu hapo mbele namna ambavyo watu wanacheza kwenye jukwaa la sheria ya Bwana, wanacheza kwenye jukwaa la imani na utii wa Kristo, kila alichotuagiza. Na kwa sababu hiyo watu wamekataa. Kama watasema ya kwamba tunaokolewa kwa neema, manake hatuna haja na sheria. Piga teke sheria, imeshapitwa na wakati. Hatuishi chini ya kongwa la utumwa, tunaishi kwa neema. Kwa neema tunaishi kwa neema. Ndio unakuta mtu ameshakazana kabisa katika maovu, maana anajua kwamba tunaishi kwa neema, hatuishi tena kwenye sheria. Lakini baadhi yao wanapotoka huko kipengele A, wanaishi katika matendo ya sheria. Kuna faida gani tukihubiri Sabato, watu washike Sabato halafu akamwacha mwenye Sabato? Haina maana ya kwamba sheria itakuwa imekanyagwa, bali ni kwamba watakapomshika mwenye Sabato atawapatia haki ambayo sio ya kwao, haki yake itakayowasaidia kuyatenda mapenzi yake. Hii ndio imeitwa watu wafanye hivyo, sio kwa nguvu zako. Na hii kama unatamani kujua kuwa ni injili ya shetani kweli, upate muda tu kwa wakati wako ukasome kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Ile shetani alipomdanganya Adamu na Hawa, wale wanadamu wawili wakashughulika na mambo fulani, wanataka kuficha aibu yao. Shetani ameshawadanganya saa hiyo, ameshahubiri hubiri, watu wameshajitoa kwa ajili ya ubatizo, wanawabatiza, wakajifanyia. Ile lugha kujifanyia, lugha ile ukisoma katika Agano la Kale, katika kitabu cha Mwanzo, haitumiki na mwanadamu, inatumika na Mungu peke yake. Sasa Adamu na Hawa wameshafanya makosa. Kwa kuwa ameshafanya makosa, anajiona yuko uchi, aibu inatawala. Kwa hiyo nifanyeje nizibe uchi? Akajifanyia. Ndio sababu inaitwa injili ya shetani. Kwa nini anajifanyia? Kuficha uchi usionekane. Yeyote yule atakayetumia nguvu zake, juhudi zake kuficha makosa yasionekane kwa nguvu zake, au kushika kwa nguvu zake sheria ya Bwana, huyo anaitwa anajiokoa kwa matendo yake mwenyewe. Anasema ya kwamba mimi nitaokolewa kwa matendo ya sheria, sio kwa neema ya Kristo kupitia imani yake. Hii inatoa tu picha kamili, lakini Bwana tusaidie, tutakuja tusaidie wakati mwingine tukipata fursa tutaweza kuangalia imani na matendo namna inavyoweza kufanya kazi kwa mwanadamu. Na hii yote imani, sheria, matendo, bila kuathiri chochote. Maana wako walioegemea kwenye matendo wakaathiri imani, wengine waliegemea kwenye imani wakaathiri sheria. Na hizi zote usipokaa makini ni injili za shetani. Kuokolewa kwa matendo, lakini pia kuokolewa kwa imani kisheria umekanyaga chini. Tukae makini, kwa sababu saa hiyo shetani ana mpango wa kupenyeza ujumbe uliokufa kwenye mioyo yetu, na kwa kuwa ujumbe utakuwa umekufa, na mioyo yetu itaitwa marehemu, itakuwa na ufahamu. Na kwa tunapotoka katika maisha yake Kristo, tunapelekwa moja kwa moja katika unabii wa muda mrefu, ile Danieli sura ya 8 na ule mstari wa 14. Ile siku 2300 hata nyakati za jioni 2300, na ndipo patakatifu patakapotakaswa. Yesu ameishi, lakini anachofanya sasa ni nini? Yesu ameishi akafa. Yesu ameishi duniani akafa, na ile mwaka ile tumesoma ile 2300 tukatoa ile, kwa sababu Biblia inasema majuma 7 yatakatiliwa. Ile lugha tukaiona katika lugha za Kiebrania, kukatiliwa, yataamuriwa. Kwa hiyo kuamuriwa ni kukatwa kutoka kwenye kitu kirefu, na napokatwa tunabaki na siku 1810. Hiyo tunatoa 490 inaweka pembeni. Napobaki na hiyo 1810, 1810, hapo mambo makuu matatu yanafanyika. Moja, Yesu anakomesha makosa. Ile lugha tuliona katika lugha za Kiebrania, makosa pesha. Makosa namna gani? Makosa aliyotendwa kwa makusudi, ndio Waebrania wanaita pesha. Hiyo ndio tunaisoma Mithali 28 mstari wa 24. Makosa yoyote aliyoyafanya kwa makusudi Bwana aliyakomesha. Saa hiyo yuko msalabani.
Huo ukiwa ni mwaka tu wa 30 na ngapi, 31. Ile mwaka wa 27 Masia anatiwa mafuta. Maana sasa hiyo Biblia inasema ya kwamba atatiwa mafuta na anapomaliza hapo peleka msalabani huyo. Na kifo chake kinaniambia mimi mfuasi wake, kinaniambia nini? Kama Kristo amekufa msalabani, ametiwa mafuta, akafa msalabani, kinaniambia dhambi ife katika maisha yangu. Uovu usitajwe katika maisha yangu. Ndicho kifo cha Yesu. Message yake ndiyo hiyo. Kama Yesu Kristo amekufa na mfuasi wake anatakiwa kufa katika Kristo. Ile ndio Petro anatuambia niko hai katika Kristo. Na kifo na wakati fulani anatumia lugha za watoto. Nilipokuwa mtoto nilicheza kitoto, nilisema kitoto, niliimba kitoto, nilifanya kitoto. Kwa nini anatumia mtoto? Kwa sababu mtoto hajui chochote, hana ufahamu. Na saa hiyo kama Wakristo tumekufa katika Kristo, maana yake tunaitwa watoto katika dhambi. Lakini tuna watoto wanaojua kila kitu. Anajua kutengeneza dhambi na kuiondoa mwenyewe huyo huyo. Ana haki na mamlaka ya kutengeneza na kuondoa dhambi. Hujawahi kuona mtu anafanya dhambi halafu anaanza kujifunika kwenye blanketi la bibi, la mke wake, la mume wake, la watoto wake, la kiongozi wake. Sasa hiyo mtu amefanya dhambi, watu wanaanza kumtetea, funika kwa vazi la upendo huyo. Amefanya tu mara moja, na hizo watu nakuta lugha zao wanasema bahati mbaya. Hakuna dhambi ya bahati mbaya, ni makusudi. Kwa sababu vyote hivyo vinashughulika na uamuzi wa akili. Ndipo mtu anapoingizwa kwenye vitendo. Kwa hiyo anapoamua anaingia kwenye vitendo moja kwa moja. Na hiyo inapotoka ile 1810 inashuka chini mpaka ule mwaka wa 457 ndipo linatolewa agizo la kujengwa mji wa Yerusalemu, na Bwana alilitoa kupitia Koreshi. Tukaiona hiyo lugha kumwamsha Koreshi, watu wengi wakidhani ya kwamba Koreshi ndiye aliyetoa tamko la kujenga Yerusalemu, kumbe ni Bwana alimwamsha moyo. Ile Yeremia, Ezra 1:1. Bwana akamwamsha moyo akatoa agizo. Licha ya kwamba Koreshi alikuwa ni mpagani, lakini Bwana anachokifanya amusha moyo ili uweze kuhema. Na unapohema unahema mambo yanayohemeka, mambo yaliyo hai. Na anapotoa hiyo inakuja, wameanza mwaka wa 457 wanaenda mpaka 408. Hapo ndipo wanapomaliza masuala ya ujenzi. Piga ruti kuja mpaka yale majuma 62 au 69. Haya yanatupeleka mpaka mwaka wa 27. Tunapofika 27, Luka 3 anatusaidia kuelewa ya kwamba jamani, Yesu Kristo hapa amebatizwa. Na amebatizwa kwa namna gani? Anapozamishwa, anapopanda kutoka majini, sauti kutoka kama hua akashuka dhidi yake, na anaposhuka akasikia sauti ikisema, ni mwanangu mpendwa, nina naye pendezwa naye. Hiyo Luka 3:23, 21 mpaka 23. Mwanangu mpendwa anayependezwa naye. Na mara baada ya hapo akafanya kazi miaka 3 na nusu. Ile kuja kuona hiyo lugha za nusu hizo Wayahudi namna ambavyo miaka walikuwa wahesabu inakwenda mpaka 31. Inapofika hapo ile miaka inayobaki 31 mpaka 34, Stefano anaingia kazini, na ndiposa Stefano anaenda kufa katika mwaka wa 34. Na anapokufa ile miaka 1810 tuliiweka pembeni, chukua miaka hii 34 rudisha kule kwenye 1810, unapata ile 1844. Saa hiyo Stefano alikuwa ameshakufa kabisa, kazi yake amemaliza. Na kwa kuwa amemaliza hapa unabii umeshafika 1844, ile Danieli anatuambia Kristo atatakasa patakatifu. Na saa hiyo patakatifu ilikuwa ni wapi? Ndio tukasema baadhi ya watu wakasoma vibaya, wakanukuu vibaya ya kwamba itakuwa ni duniani. Kumbe haikuwa hivyo, ilikuwa ni mbinguni. Saa hiyo Kristo anafanya upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu, mdhambi na Bwana. Na anapoingia patakatifu anafanya kazi kuu. Tukaona ya kwamba anaingia patakatifu anakutana na vitu vifuatavyo. Jambo la kwanza anakutana na sheria. Jambo la pili, ile sanduku la agano lile lote anakutana nalo, ikiwa kuna kopo la mana mule, ikiwa na ujumbe wa Roho Mtakatifu, lakini kuta na fimbo ya Haruni ikiwa na mamlaka ya uongozi, ujumbe wa uongozi. Panda juu toka mule ndani kuja juu ya sanduku, nakutana kiti cha enzi, unamkuta mwamba mwenyewe ameketi. Na ile pembe ndogo tuliona ya kwamba ilikuwa na lengo la kupakanyaga patakatifu na kuangusha chini yote, na kwa kweli na lengo la Haribu patakatifu na kuangusha kweli, manake sheria itakanyagwa, patakatifu ataondolewa, na hiyo nani, habari za ujumbe wa Roho Mtakatifu zitaondolewa, na saa hiyo atakuwa mwanadamu, sio Yesu Kristo tena. Na ndio sababu fukufuku lote leo likafanyika, watu wakawa wanatozwa pesa zao, pesa za dhambi, leteni pesa tuombee makosa, na watu wanatoa. Na hiyo ilikuwa ni kazi ya pembe ndogo, na hiyo kazi ya pembe ndogo. Baada ya hapo anatupeleka tena katika pembe, katika mnyama wakala wake, ile Ufunuo 13 mstari wa 11 mpaka 13, na ile Ufunuo 12 mstari wa 17. Na mkasirikia wote wanaoshika sheria za Bwana, joka na wakasirikia. Na saa hiyo sasa mnyama yuko mkubwa na mdogo. Kwa hiyo wa kwanza jeraha lake la mauti likapona ile mwaka 1798. Jeraha lake la mauti likapona, na linapopona taifa la Marekani linaanza kutangaza uhuru wa kidini. Kila mmoja na sheria, kila mmoja yuko huru kuchagua dini anayoitaka. Saa hiyo linatangaza, limeshaweka mamlaka kushurutisha watu. Yote atakayeonekana yuko hivi na vile hatapata kitu fulani. Watu wakaangukia huko kote, na hiyo ndio unaiona lugha inasema atadhoofisha watakatifu wake. Kwa ikafanyika hivyo, na inapotoka hapo 1800 1798 pembe jeraha yake imeshapona. Sasa huyu mnyama wa pili anashughulika na wanadamu wote. Anaposhughulika nao anawataka wamwabudu yule joka, na ile joka, ile Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 na wa 9 akatuambia joka ni nani hasa. Joka ni shetani. Kwa hiyo huyu mnyama wa pili anafanya kazi ya kuwaita wanadamu wote warejee kwa huyu mnyama wa pili, ili anapopokea ibada apeleke kwa joka, na joka ni shetani, na tukaona wengi wamefanya hivyo. Na hii inaniambia ni kuokolewa kwa matendo, ndipo ujumbe wa wengi uliopo, na ndipo wengi wameukataa Yesu. Na hii kama unatamani kufahamu zaidi kabisa ya kwamba kwa nini Kristo anatamani tuokolewe kwa haki yake na kwa neema yake. Kwa nini natamani hivyo? Natamani tubaki na yeye. Kama tutasema ya kwamba tumeshika sheria zake, tunazisema masikioni na kichwani ziko zimejaa, lakini bado maisha yetu hayamtukuzi yeye, ni sawa na bure. Sio mtu anakuambia nazijua amri zote 10 za Mungu. Zitaje zinasemaje? Sio na miungu mingine ila mimi. Anataja zote kabisa. Silitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Kumbuka siku ya Sabato itakase. Wakati wanakuambia usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, sasa hiyo ameshajaza vitu ambavyo havitaki kwenye mwili. Watu wanashindwa kumtofautisha kati wa nje na wa ndani. Huyu tunampeleka wapi sasa? Sasa hiyo mtu anakuambia usilitaje jina la Bwana Mungu wako, ameshachora tattoo kila mahali. Yale ameshakuwa kama vile uwanja kama vile ukuta wa kufundishia watoto wale wanaojifunza A, E, I, O, U, baba, mama. Ameshachora kwenye mwili wake. Nakwambia usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Na saa hiyo ukikuta kwenye ule ubao, kwenye ule ukuta, watoto wameshachoriwa mpaka vikatuni. Wana vikombe vimechorwa pale, kuna matunda. Sasa hiyo mtu ameshahamisha kwenye ukuta, ameweka kwenye mwili wake. Na bado anasema usilitaje jina la Bwana Mungu wako. Tukaiona hiyo lugha ile Timotheo ya pili sura ya 2 aya 19 ya kwamba kila mtu anayetaja jina lake Bwana na uache uovu. Kila anayelitaja na uache uovu. Na kwa hivyo Yesu Kristo anachokifanya sasa, yuko patakatifu tangu huo mwaka, anafanya kazi ya kuniombea mimi na wewe wote ambao tuko katika ulimwengu wa dhambi, lakini bado mbingu zinatutaka tuishi maisha yake matakatifu pasipokuwa na dhambi. Na anapofanya hivyo tu, anafanya hivyo tu, usisahau kwa kuwa bado kuna muda wa maombi. Na ndio sababu katika juma hili tumekuwa na masuala ya toba sana kila wakati, kwa kuwa bado kuna muda tena wa kufanya toba na kurejea kwa Kristo ili tuweze kupata utakaso wa pekee. Na tunapotambua hilo, maisha yetu yatakuwa ni ya kujichunguza wenyewe kila siku, kama ilivyokuwa inafanyika patakatifu ile Lawi sura ya 16 na ile Lawi sura ya 23. Patakatifu panafanyika Lawi 23 mstari wa 28 mpaka 30. Patakatifu panafanyika, watu walikatazwa kwenda kazini, wakajichunguza mioyo kila siku. Na hii tukasema ya kwamba kama tu kutaniko lolote la kidini, kutaniko lolote la kidini litakutana lisiwe na malengo ya kiroho, linakuwa liko sawa sawa na wasanii wa duniani, halina tofauti na mikutano mingine ya kubishana, mikutano mingine ya ajabu, halina tofauti.
Kama hao watu mtawaambia jamani, ye njoni tuimbe, siku fulani ni siku ya mazoezi ya kuimba, watu hao wakakutana wakalitaja tu wakaimba tu mdomoni, halafu wasirejeshwe kwenye ibada ya maombi wala kusoma neno. Hakuna tofauti na wasanii. Kwa sababu unakuta watu wanapelekana mpaka kwenye mabaraza ya kanisa, oh, kwaya siku hizi haifanyi kazi, kwaya haifanyi kazi, maana sasa haimbi. Shida ni nini? Wanapokutana kwenye mazoezi pale hawana ujumbe nao wakagua mioyo yao, badala yake wana ujumbe zilizokufa zisizohema. Na kwa kuwa wako hivyo, manake na wao watakuwa maiti, mioyo yao itakuwa maiti. Tuma ujumbe ukakague moyo yao, waweze kuwa hai, wawe na moyo unaohema. Na kwa kuwa wamefanya hivyo, wameweka mambo yao wakaachana na neno, mkutano hauna tofauti na mikutano ya wachawi, mikutano ya waganga na mikutano ya warevi. Yaani kama mtakutana ndani ya kanisa, mtakutana kufanya tendo lolote la kidini, na umeitwa mkutano, halafu msifanye ibada, hamuna tofauti kabisa na watu wengine wanaoenda kuiba, wanaoenda kuogelea, wanaenda kufanya zinaa, wanaopokea rushwa. Maana hao watu wakati wanapokea rushwa huwa wanaziba akili zao na macho yao wasipokee rushwa, wasisikie. Sasa hiyo kama sheria ilikuwa imeshaandikwa pale ukutani, ameshavaa miwani asione. Kwa nini asione? Maana akiona sheria itamkagua, itamwambia acha, lakini anataka kitu kitamu ili aweze kuishi na maisha yake. Ile tukaione ile Filipi 3:17 mpaka 19. Mungu wao ni tumbo. Wanafanya tu hivyo kwa kuwa wana Mungu anayeitwa tumbo. Na yote hayo Kristo akatuita tuweze kutubu, yote tuweze kutubu na hatimaye tuweze kurejeshwa katika utakatifu wake. Hatimaye sasa, msomaji, unisomee ile kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 11. Ile Tito sura ya 2 na ule mstari wa 11. Shida ya wengi iko hapa.
Anasema maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
Maana neema ya Mungu iokoayo imefanywa nini msomaji?
Imefunuliwa.
Neema ya Mungu inayookoa wanadamu wote imefunuliwa. Na watu walipoelewa vibaya sura hii, wengine wakaanza kuimba neema, neema ya Mungu imefunuliwa. Neema ya Bwana imefunuliwa. Imefunuliwa wapi? Sasa hiyo mtu anaenda kufanya dhambi alafu anaimba neema ya Bwana imefunuliwa. Anatoka kufanya dhambi anaimba neema ya Bwana imefunuliwa. Alafu ile rejea ile sura ya 10 aya ya 12. One vile neema ambavyo inafanya kazi leo. Haiwezi kaathiri sheria wala haiwezi kajiathiri yenyewe, bado iko pale pale.
Anasema nayo yafundisha kukataa ubaya na tamaa
Yatufundisha kukataa kitu gani? Ubaya na tamaa za kila namna
za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi
na tuweze kupata kuishi kwa kiasi
na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Neema inatufundisha kukataa maasi yote dhidi ya mwili huu ambao tumeshaambiwa ni mtoto katika dhambi. Kwa hiyo mtu yeyote anayesema ya kwamba ana neema, maana yake hafanyi maisha ya dhambi. Yeyote atakayesema ya kwamba neema imefunuliwa kwangu, maana yake ameweka tangazo, ameweka marufuku ya kufanya dhambi katika maisha yake. Maana ndio kazi ya neema. Kwa mtu akisema neema, neema inamwambia kama nataka kwenda kuiba, akienda kuiba neema inamwambia kataa, acha. Akienda kuzini kataa. Maana ndio kazi ya neema. Lakini neema za leo zilizofunuliwa zimefunuliwa mpaka zikawafunua watu, na zinaitwa neema hizo. Na kwa kuwa walijua ya kwamba imeshafunuliwa na neema, ndio sababu wanakuimbia neema imefunuliwa. Neema imeshawafunua. Wametumia vibaya neema. Matumizi mabaya ya neema yanahatarisha maisha yangu, yananiweka kwenye hatari. Nikiwa wakati fulani najua na wakati fulani nikiwa sijui, ninawekwa kwenye hatari na najiweka kwenye hatari kwa kutumia vibaya neema ya Bwana. Nimesema neema haiwezi kaathiri sheria wala haiwezi kajiathiri yenyewe.
Halafu rejea ile Rumi sura ya 6, ile sura ya 6 aya ya kwanza hiyo, utaenda mpaka hiyo aya ya 14 hiyo. Pote hapo anazungumzia habari ya sheria na neema tu. Fanye kina kile, neema na sheria. Anasemaje?
Warumi 6 mstari wa kwanza anasema, tuseme nini basi?
Tuseme nini basi? Na
tudumu katika dhambi ili neema
tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi.
Mstari wa pili, la hasha, sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Sisi tulioifia dhambi tutaishije katika dhambi tena? Na ile kufia ndio tuliambia ile mwaka 27 Yesu Kristo amekufa, na sisi tunapobatizwa tunatangaza umauti katika dhambi.
Anasema mfahamu ya kuwa sisi sote tulibatizwa katika Kristo Yesu.
Sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu na
tulibatizwa katika mauti
tulibatizwa katika mauti.
Basi tulizikwa pamoja naye
kwa njia pamoja naye kwa njia ya nini?
Kwa njia ya ubatizo.
Kwa njia ya ubatizo Katika mauti yake.
katika mauti yake. Kusudi kama Kristo alivyofufuka
kwa kuwa tumezikwa na Yesu Kristo kama alivyofufuka
katika wafu kwa njia ya utukufu.
Katika wafu kwa njia ya utukufu Ndio.
wa Baba. Vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya.
Tuenende katika upya wa uzima.
Mstari wa 5, kwa maana kama ilivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake.
Alafu ruka nenda ile aya 14 na 15.
14 aya 15 anasema, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Mstari wa 15, ni nini basi? Tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria, bali chini ya neema? La hasha.
Tufanye nini basi? Tufanye dhambi kwa sababu neema imekuwa nyingi, na kwa kuwa neema kama watu wengi wanavyodai imekanyagwa na sheria, yani neema imekanyaga sheria, tufanye dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? La hasha, ndicho anachokisema. Na kwa hivyo ile Rumi yote sura ya 6 aya ya kwanza mpaka ya 14 naamini 15 inahusu sheria na neema, vyote hivyo vinahusika hapo. Na vinapohusika vinaniambia nini? Kama tumekufa tu katika Kristo, maana yake na uovu umekufa kwetu, tu ishi maisha ya uhai tena. Lakini tunapokufa saa hiyo tunakuwa hai katika sheria ya Bwana. Hatutaikanyaga sheria eti kwa sababu ya neema, tutaishi kwa kutii sheria, maana neema inatufundisha kukataa uovu na itufungulia, itupatie kibali cha kwenda kufanya maovu tukisingizia ya kuwa ni neema. Na tunapovuka, tunapotoka kwenye kipengele hicho cha neema na sheria, kama wengi wanavyodai ya kwamba sheria neema, tunaishi kipindi cha neema, na hivyo Yesu tu atakuja, tufanye dhambi tu, jamani, tutubu, tutakufanya kina kile. Unakuta misemo ya ajabu sana, huwa naifikiria nakosa majibu yake. Mtu unakuta kabisa anasema leo ni sikukuu ya wadhambi. Wasifikiri, nafikiria na sikosi mapati majibu yake. Namaanisha nini? Tufanye dhambi sana, maana wadhambi nao wana sikukuu. Sikio yangu hayaelewi. Kwa hiyo mtu anapoambiwa kuna sikukuu ya dhambi, kwa tufanye sana dhambi ili kwenye sikukuu pale tukutane tushangilie. Hiyo inaitwa sikukuu ya wadhambi hiyo. Sasa hiyo mtu ameshakaza masikio, ameshakaza, wakati huo ameshapanda mimbarini. Hatuelewi habari ya neema kukanyaga sheria. Na hiyo wengi wanavyodhani ya kwamba neema imekuja kuondoa sheria, majibu yao na hoja zao hazina msingi wowote katika neno la Bwana. Warejee wakafanye mtizamo mpya kwa ajili ya neno la Bwana na kufundisha kile kinachohitajika, sio kufundisha mawazo. Wanaleta mahubiri mengi yaliyo na hoja, lakini hayana utakaso, hayana nguvu ya Roho Mtakatifu na uweza kuwafanya watu wahusianishwe na Kristo. Hoja nyingi za kutosha. Kati sasa hiyo mtu ameshakanyaga sheria kimoyomoyo. Niko kwenye neema, naishi juu ya neema, kwa hiyo tunapepea kwenye neema, hatushitakiwi, tuko kwenye neema. Ngoja kidogo, hiyo neema inararua mioyo hiyo. Na tunapotoka kwenye neema tunarejea kwenye ujumbe wa malaika watatu, ya kwamba mwandishi mmoja aliwahi kusema ya kwamba watu wote wanaotumwa kazini kama hawajaelewa ujumbe wa malaika watatu, muktadha wake na vyovyote unavyotaka watu waishi, Unafanya kazi bure. Kwa nini? Kwa kuwa ujumbe unamtaka mtu aabudu katika siku ya kweli, amwabudu Bwana aliyeumba mbingu na nchi, lakini bado katika hapo hapo katika ujumbe huo watu watangaze injili ya kweli, na injili ya kweli inaanza kwangu. Namtangaza Yesu kabla, wakati Yesu amezaliwa na hata anapokuja kukomboa. Hiyo ndio inaitwa injili ya milele. Sio injili inayoanzia tu kwenye Agano Jipya, hapana. Injili inayoanzia tangu mwanzo. Yesu amezaliwa namna gani? Alitabiriwa wapi? Maisha yake amezaliwa, maisha yake, majaribu aliyoyapitia, kifo chake. Lakini maisha yake yananiambia nini? Majaribu yake yananiambia nini? Kifo chake kinaniambia nini? Ufufuo wake unaniambia nini? Na hicho anachokifanya leo kinaniambia nini? Hivi vyote vigeuze kuwa kwako ili viweze kukusaidia kushinda dhambi. Kama kanisa litajikusanya kwa nguvu zake zote, likatuma watu ambao hawajatakaswa na ujumbe kufanya kazi ya Bwana, bado tunakuwa tunafanya kazi bure. Na hao watu wanaotuma kufanya kazi ya Bwana ndio kila mwaka wanahubiriwa, lakini bado maisha yao ni yale yale. Leo unakuta mtu anasaidia anakuambia, kwani yeye ni nani? Na sio mtu ameshasema neno la Bwana. Kwenye habari ya neno la Bwana tujifunze kutii. Hiki ndicho kinachohitajika. Lakini kwenye habari zangu binafsi, hata ukikaa kimya haina shida. Lakini kama imeandikwa, lazima tuishi na kusema kama ilivyoandikwa. Na kama tutaenda kusema kwa watu wengine kilichoandikwa alafu sisi tukashindwa kukiishi, tutakuwa tunafanya kazi bure. Na hivyo wapendwa, ni wasihi tena katika mahitimisho haya ya kwamba kama tu tuna mpango wa kuokolewa, lazima tutakaswe na ujumbe ambao tunauhubiri kila wakati. Nakumbuka saa hiyo kuja kwa Yesu Kristo kunakomesha suluhisho, kunakomesha hitimisho la ujumbe, kunakomesha kuhubiriwa kwa ujumbe. Na anapokuja tu wale waliotakaswa na ujumbe wa malaika watatu, manake wanahesabiwa katika miongoni mwa makundi wa watu watakaorithi uzima wa milele. Watakuwa pamoja na hao watu waliotenda dhambi ambao wanachezea, wanatumia vibaya neema. Hao watu watakuwa katika utukufu wa Mungu kwa kuwa maisha yao yatakuwa yametakaswa na kweli. Na kwa namna ya pekee anatukumbusha kurejea katika toba ya kila siku, kuchunguza mioyo yetu, tusisubiri mpaka General Conference, mpaka Union Division na Conference majimbo yetu na makanisa tutangaziwe siku za kufunga. Hiyo utapoteza muda. Fanya ya kwako, tafuta ya kwako, chunguza moyo wako kila wakati. Unapoona kuna kasoro ndani ya moyo wako, rejea katika toba na msamaha wa dhambi ya kila siku. Acha kusubiri kalenda, maana dhambi zimeshatuzinga sana. Ile mchana anatuambia tutue mzigo wa kila namna, tulete dhambi zetu mbele zake ili aweze kutupumzisha. Na hii ndiyo ilikuwa ni mpango wa Mungu kuturejesha katika neno lake, na mpango wa Mungu kuishi mapenzi yake. Na hivyo ni washukuru sana, Bwana aweze kutubariki na kuwabariki tunapojitoa kwa asilimia zote kuishi ujumbe wa malaika watatu unaotutaka sisi na watu wengine waweze kuelewa. Bwana awabariki sana na niwakaribishe tusimame tuombe. Yesu, asante kwa neema yako. Tunakushukuru kwa kuwa unatufundisha kuishi kwa mujibu wa kalenda ya wokovu wa maisha yetu. Ondoa ile mioyo ya kudhani ya kwamba bado wewe uko mbali sana kurudi. Tupatie mioyo inayotambua ujio wako wa haraka hivi karibuni unapokuja. Tunajikabidhi mikononi mwako, marafiki hawa ninaweka mikononi mwako, utusaidie na kuwasaidia kuyaishi mapenzi yako kama wewe unavyotuagiza katika ujumbe wa malaika wako. Asante, maana utakuwa nasi katika jina lako Yesu, amina. Bwana awabariki sana na neema yake iwe pamoja nanyi.